Sisi hapa hatuna choo kusema kwamba tuna choo ambacho tunatumia. Kuna choo kimoja ambacho kipo kule nyuma, lakini unapokuwa unafanya kazi huku nani huku unaweza kutoka labda huko pia 33 au 14. Unavokuwa umebanwa na haja ukamwomba labda bosi wako ruhusa kwamba naomba niende uani, wanakuwa wanatukataria mara nyingi, na ukitaka kwenda nakwambia kazi imeisha, usirudi tena. Kwa hiyo wanatuambia tujisaidie chini ya maji, na wakati huo chini ya maji, haya maji tunatumia pia kupikia, kunywa na vitu vingine. Kwa hiyo hilo swala kweli imekuwa ni changamoto sana. Kwa mfano kuna wenzetu pia hawa JKT hawa security ambao iko hapa, nao wamekuwa ni wakorofi sana kwa upande wetu. Kuna muda mwingine tunapigwa, uelewi kosa kwa sababu unaweza ukaona unakuja kazini, kuna milango miwili ya kupitia. Labda ukapita huu mlango hapa na ni mbele hapa. Baada ya kuita kiustaarabu akuelekeza, anafika ni makofi, ngumi, mitaa, ni ovyo ovyo, hakuna maelewano. Sasa hiyo inakuwa pia kwetu sisi natupa changamoto. Tunashindwa yani hata kusema kwamba tujitetee. Kwa mfano hata mabosi zetu wenyewe ni wakorofi. Ruhusa ukimwomba kazi una. Unaumwa ukaomba ruhusa kazi una. Hata hivi tu tulikuwa tunataka kuja hapa na Twitter tuje, asema mkienda kazi hamna. Hao tulikuwa nao.
Nani amesema?
Bosi wetu ametukatalia kuja hapa mpaka.
Huyo namhitaji sasa hivi. Nani? Tuna OCD hapa. Ngoja.
Anasema mkienda kazi imeisha.
Huyo lazima aje ili tumpe elimu hapa.
Yaani matishio yamekuwa ni makubwa. Jana wenyewe ametufukuza, amesema mpaka tupigie simu, lakini tukaona tu kwa sababu ametufukuza ngoja tuende, kama vipi akatupe pesa zetu ambazo tumefanya kibarua kwa siku kadhaa tuondoke kwetu. Tumefika hapa hawajatuambia chochote, tukaendelea kufanya kazi.
Sisi wafanyakazi hapa tunakatwa NSSF. Ila kwangu mimi mpaka sasa hivi michango yangu takriban miezi 5 bado haijaingizwa NSSF. Hiyo ndo changamoto yangu. Kwa hiyo nikiangalia salio NSSF sikuti michango. Sielewi shida iko kwa mwajiri kwa apeleki michango au shida iko kule NSSF.
Rushwa ndio inayochangia hapa. Wachina ila hawaelewi.
Kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Unaona?
Kweli sio kweli? Fanueli ni nani?
Fanueli yupo anajiita driver mkuu. Na kuna siku moja mimi kule nilipata nani ajali ya kupasuka, yani kama bahati mbaya tu tairi ikachomwa na chuma ikapasuka. Baada ya kupasuka ile tairi, lakini Mchina alidai kwamba nikate 20,000. Lakini yeye akamwambia Wachina kwamba nikate 200,000, na kweli nilikatwa 200,000. Na baada hapo hapo tena akanifuata kuniomba job card na kuniambia kwamba nipige. Unaona?
Fanueli yuko wapi? Ni kweli sio kweli?
Nikapigwa. Niliambia kupigwa mpaka safari mbili. Safari ya kwanza mpaka alikuja HR akaja akanimaliza hilo swala. Hicho kitu hawana taarifa kwamba anachukua nani rushwa. Ila yeye anachukua hela, yani inakuwa kama ukiwa unataka kazi hapa, unatoa hela, ukitoa hela ndio unapata kazi.
Jamani, anachukua
Kama huna hela kazi hupati hapa.
Nyie, kweli sio kweli?
Tunapewa mapumziko ambayo yani tuseme ni randomly mapumziko ambayo yani yapo tunashangaa, unaambiwa shushi kapumzike siku 5 30, afu unaambiwa kwamba tutakuita mpaka tukupigie simu. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni swala la fedha. Kimshahara kiukweli, ukikalculate kwa fedha za kigeni, pesa tunayoifanyia kazi hapa inaenda ni 3.5 dola. Yani kwa siku moja unatumia dola, yani unaingiza dola 3.5 ambayo ni sawa na 12,500. Kwa ukiangalia miradi mingine, mfano mradi unaoanzishwa Fela, wanalipwa shilingi 10,000, 15,000 kama sikosei kwa siku hiyo moja, lakini sisi hapa tunapigwa 12,500. Kwa 12,500 na mishahara bado inachelewa, haiji kwa wakati. Maana yake mshahara sisi lenji waliotuwekea ni tarehe 3 mpaka 8. Mheshimiwa, hebu angalia hizi siku kuanzia tarehe 1 mpaka 30, sisi tunaishije au tunaendeshaje maisha? Changamoto ya tatu, sisi yani hatutambuliki kama wafanyakazi. Mfano kama hapo unaniona kweli niko hivi, kuna changamoto ya mvua inakuja. Mvua lakini upo kazini, mfano unamwaga zege, hutakiwi kuiacha zege, lazima ufanye kazi. Unaomba life, unaomba na lane, unaomba lane koti, wenyewe wamevaa lane koti, ila wewe ukiwaomba na kunyima. Mfano juzi kati mimi nimepigwa mvua hapa sana, nimeomba lane koti, naomba lane koti, ziko kwenye bajaji, ila wanapeana. Sasa inakuwaje? Afu mimi ni Mtanzania, niko kwenye nchi yangu na ninasikia kiasi hicho, unaona? Uko katika changamoto ya nne, niko kazini, si ndio? Nipo kazini na Mchina, nafanya naye kazi, lakini anavyokutukana yani mambo ya ajabu sana ndugu zangu. Wao kama wao, sisi watuangalie kama sisi ni nchi yetu hii, wasitake kuleta sheria za kule kwao wakazileta hapa. Bana, mimi napokuambia bana napanda juu, naomba na safety belt, anakuambia hazipo. How comes niko kazini napanda juu kule kwenye madaraja bila hii safety belt nakuaje? Nikianguka hamna. Changamoto nyingine, mfano nimepata msiba, ninaumwa. Sasa nimekuaga kwamba bosi wangu mimi naenda nyumbani ninaumwa, alafu anakuja anakuwekea kosa kosa kosa. Manake nini sasa? Kuna haja gani ya kuomba ruhusa hapa?
Mtu yeyote anapopata shida akiwa kazini, anaenda likizo ya ugonjwa, anastahili alipwe. Kukaa kimya huku kama taarifa hazitufikii sisi kule, mnatengeneza ubovu nyi wenyewe na mnasubiri mgeni aje ili muongee. Napita au nawauliza changamoto, mnaniambia hapana. Mengine hapa ni mapya kwangu kwa sababu sipati. Muda mwingine kama tulivyosema sisi hatuagui. Tukipita humu tukiuliza changamoto, mkikaa kimya, mnazidi kulea matatizo. Kwa hiyo naombeni ushirikiano kwa matatizo kama hayo tuyatatue mapema. Na kuhusu mshahara, ni kweli tulikuwa tunatoa tarehe 2, 3, ilikuwa ni tatizo. Sasa hivi nyinyi wenyewe ni mashahidi, tunafunga job card tarehe 25 ili mpate mshahara kwa muda sahihi. Hatuwezi kufunga job card tarehe 30 mpate mshahara siku inayofuata. Tunapigaje mahesabu? Kwa hiyo tumeanzisha huo mfumo kuanzia tarehe 25 ya mwezi uliopita, utaendelea miezi yote.
HR hajawahi kuweka meeting na wafanyakazi hata siku moja. Hatujibu mbele yako mheshimiwa kama alishaitisha meeting yoyote na wafanyakazi. Meeting ambayo tunaipata ni ya safety tu. Tushawahi kumwomba safety aitishe meeting HR, yani atuitie HR na yeye aanzishe meeting hata siku moja. Haijawahi tokea. Kama kuna shahidi hapa aseme. Na yeye mwenyewe akili kama alishawahi kuitisha meeting na wafanyakazi aongee.
Tutatekeleza yale yaliyosemwa hapa kiundani zaidi. Yote yatatekelezwa hatua kwa hatua, na tunaahidi kumaliza haya matatizo yaliyobainishwa na wafanyakazi.
Tabia ya waajiri tunapoenda viongozi kuzunguka na kutafuta changamoto na kero za wafanyakazi, mnawazuia kusema. Mnatafuta, mnachambua wale ambao ni machawa wenu. Hiyo ikome. Na wale ambao watakuwa wanazungumza mbele ya viongozi kimsingi ndio watakuwa na immune kubwa kama huyu ambavyo ana immune sasa. Na mlinda kwa maana ya kwamba ajira yake iendelee na haya yatekelezwe, kwa sababu mengi haya ni kinyume cha sheria.
Kweli.
Sawa sawa. Mkandarasi tunamlipa fedha zetu za ndani, Mama Samia anatoa fedha. Hadai hata senti 5, si ndio? Ili daraja. Sasa kama maana yake waajiriwa wake lazima walipe kwa mujibu wa sheria zetu za ndani hapa ya nchi. Na wakati mwingine ma HR wa Kitanzania, niwaambie ukweli, mimi nasema ukweli. Kwani nina shida gani kuna ukweli, si ndio? Si ukweli utanipeleka mbinguni. Ma HR wengi kwenye makampuni mengi tunayotembelea, wenzetu wa Tanzania wanatusaliti wakati mwingine. Hawasimamii haki zetu, hawasimamii sheria. Yaani wenyewe wanakuwa tu wanapelekwa pelekwa kwa sababu anataka kutetea ugali wake na unga wake, anaendana na matakwa ya mwajiri. Sio dhambi kuendana na matakwa ya, lakini yawe matakwa yaliyo kwa mujibu wa sheria. Hapo akiwa HR, mimi nishaikuwa HR sehemu ambayo bosi haendi sawa, namwambia hapa hapana. Sheria inasema hivi, itatupa faini hii. Sawa eh? Sasa nyinyi itabidi tuwapige faini ili mjifunze, ili waone kwamba huo utetezi wako na kusema ndio bosi ndio bosi kila siku kuna hasara yake. Kwa hiyo tafadhali niwaombe sana. Mtu anajisikia kubanwa haja, halafu inatokea anaambiwa jisaidie kwenye maji. Mkojo jisaidie kwenye maji, ukiondoka huna kazi. Ah, jamani. Kweli vichocheo vya asili. Watu tunaita call of nature, kweli unazuia ile kitu. Mtu amefiwa labda amepata, nenda, lakini msiwe mnafiwa kila siku na nyinyi. Na nyinyi niwaambie kuna tabia pia wengine ni wavivu. Na visababu vingi hapa. Tutaangalia huko pia. Sawa ndugu zangu? Ni ya kurekebisha sheria, ni ya kurekebisha utaratibu. Kama ni mikataba watu wanapewe nakala zao wafanye nini ndani ya siku 15. Haya mambo yote yawe yameshaisha hapa. Yote ndani ya siku 15 kuanzia leo. Haya yote yawe yameisha. Na ndani ya siku 15 hizo mnaniletea ripoti Dodoma, kwa sababu mmeona hiyo habari inavyokuwa. Tupate ripoti iende kwa meneja wetu awe nayo, na nakala itaenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, mheshimiwa mkuu wa wilaya, ambao pia wametupa taarifa hizi, na kamati za ulinzi na usalama. Lakini ripoti zitaenda, itakuja wizarani, lakini itapita kwa mkuu wa mkoa nakala, na nakala nyingine itakuwa kwa mkuu wa wilaya mwenye eneo husika pamoja na TANROADS, ili tuone utekelezaji wa haya ndani ya siku 10 na ngapi? 15. Mengine atafuata kwa barua.